Naam, bana, ni siku tatu zimeweza kupita mara baada ya wewe kuweza kuona tukio la kijana ambaye aliweza kukumbana na changamoto za kiafya kwa muda mrefu sana, na baada ya sisi kuweza kufanya naye mahojiano, kuzungumza naye, ameweza kutupigia simu kutuambia kwamba kuna mabadiliko makubwa ambayo yameweza kujitokeza kwa upande wake yeye. Sasa tukawa tuna shauku kubwa sana kuweza kutaka kufika hapa na kuweza kufahamu ni mabadiliko gani, lakini tulichokikuta hapa ni kitu ambacho kidogo kimeweza kutushangaza. Naamini hata wewe pia utakwenda kushangazwa kwelikweli. Moja ya kitu ambacho kimeweza kunishangaza kwa upande wangu ni namna ambavyo nimeweza kumkuta kijana hapa Digwa yupo katika hali ambayo ya wafadhali. Ni namna ambayo imenishangaza kwa sababu tulivyomkuta na leo hii tulivyorudi ni kitu ambacho hatukukitarajia kwa namna moja ama nyingine. Sasa tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi. Kikubwa hapo ulipo, tafadhali usisahau kuweza kusubscribe na kuturn on notification kuweza kufahamu yale ambayo yameweza kujiri kwa siku hii ya leo. Lakini pia ndugu yake leo hatujapata nafasi ya kuweza kumkuta hapa. Nadhani tutafahamu yote. Kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Bana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Unajisikiaje ndugu yangu kwanza?
Sasa najisikia nafuu. Mwili wangu upo shwari tofauti na mara ya kwanza ambavyo ulikuwepo. Ndio.
Naona leo kidogo tumeshangazwa na kukuta nje na at least tunatembea kidogo, japo najua vitu vingine sio sawa, lakini afadhali kidogo tunaiona.
Ndio ni sahihi. Saizi hali yangu kama unavyoiona, hali yangu iko vizuri tofauti na pale mara ya kwanza. Hii ni hali tu ambayo toka siku mlivyokuja na changamoto ile ile iliendelea kupitia siku mbili. Hatua mwisho nilishindwa kuvumilia yale maumivu, na wakati huo walikuwa wanalazimisha kuvaa ile shati. Kwa hiyo ikafika hatua mwisho nikakubali kuvaa ile shati. Na baada ya kukubali kuvaa shati, ndio maana unaona kama hali yangu saizi, hali yangu iko vizuri.
Yaani kwamba ulikubali kuvaa shati. Shati liko wapi?
Kwenye njozi baada ya kukubali kuvaa ile shati, na kuna baadhi ya maneno pale waliniambia na kuna baadhi ya vitu vingi pale walinipa. Lakini baada ya kukubali, ile inakuja kuamka asubuhi nakuta shati halipo. Alafu nakutana kuna vitu vingine tena vipi ambavyo mara ya kwanza sikupewa, lakini kuna vitu vipi ambavyo nilipewa. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba ile baada ya siku mbili zile, baada ya kuweza kulala tena kama ilivyotokea tena sehemu ile ile, nikapewa tena adhabu tena kali ambayo nisikia maumivu makali sana. Na wakati huo wanalazimisha ndio vaa ile shati, vaa shati. Kwa hiyo mwisho nikawa sina budi, maana wakaniambia vaa shati umechaguliwa, vaa shati umechaguliwa. Kwa hiyo nikaamua kuvaa shati. Baada ya kuvaa shati kweli na wakati huo kipindi kile wakati wananipa adhabu nilikuwa na alama alama humu kwa njozi hapo. Lakini baada ya kuvaa shati alama zote zikafutika alama zile. Ndio, na wakati huo ndo wakanipa baadhi ya vitu hivyo, na kwa baadhi ya maneno mengi sana waliniambia pale. Lakini mimi baada ya kuamka asubuhi nikashtuka. Katika kushtuka nakuja kuangalia pa shati silioni. Alafu nakuja kuangalia ile nimeshaamka asubuhi nipo nafanya usafi nafagia kwenye kona, nakutana na vitu vipya vingine ambavyo ni tofauti na ile shati. Kwa hiyo nilishtuka sana. Baada ya kuviona vile vitu vile ndo nikakaa kuna godoro pale, nikaanza kukumbuka yani kama vitu nimepewa pewa vipi. Ndo nikakumbuka pale kwamba baada ya kufikiria sana nikakumbuka kwamba wakati wananikabidhi ile shati baada ya kunivisha na maumivu kuanzia ya mgongo na maumivu ya nyonga yakawa yamepungua. Alafu wakanikabidhi kitambaa chekundu na kitambaa cheusi na shanga. Unaona? Kwa hiyo ndo nakumbuka nikabidhi vile vitu na wakaniambia ukitaka kuomba jambo lolote lile ukivaa hivi vitu hivi, jambo lolote jambo lile ukitaka kufanya ukivaa hivi vitu kishaomba, na kuna maneno waliniambia nikiatamka jambo linatendeka.
Yaani Kama kuomba kitu gani, chochote kile ambacho unakitaka.
Mawe chochote kile, maana katika na mimi nikumbuka mimi kwamba chochote kile. Umeona? Na katika maneno, katika kitu hiki ambacho unakuomba nili utachoomba, kuna maneno nataka utaje. Na maneno yenyewe aliniambia alizangate, kwamba ingetamka alizangate mara 6. Kwa hiyo jambo lote lile ningetaka litendeke, linatendeka. Umeona? Kwa wakati nikiomba, yani kwamba labda naomba kufanya jambo fulani. Umeona? Yani kwa mfano labda maana yani kwa jambo lote yani ya kwa mimi siku yani bado baada ya kureview ile ndoto hiyo, baada ya kuviona vile vitu vile kwamba ukisema alizangate mara 6 jambo fanya jambo linatendeka. Umeona? Na wakati huo wakiniambia, na afu akasema kwamba kama unataka kufanya jambo si kama hivi. Yani wakati wa kuomba kama unataka kufanya jambo. Si kwa mfano labda nimeangalia kwa mbele hivi, si ndio hivyo? Kwa natakiwa nigeuke nyuma, nigeuke upande wa kushoto nyuma, alafu maneno hayo niyatamke kwa kunenea kile kitu, yani kama alizangate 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 alizangate, alafu nizunguke mara 6, jambo lile linaweza katendeka. Yani inaweza katendeka kitu kile ambacho nimekiomba kwa wakati huo kifanyike.
Mfano kama vitu gani labda pengine tunaweza tukafahamu, lakini najua tutarudi nyuma kidogo kuweza kufahamu mambo mengi, lakini tumalizie kwanza kwenye hili. Ni vitu gani labda ambavyo unaweza ukaviomba na vikakubalika?
Kitu ambacho nikiomba ni ile tu kwamba ni baada ya tukio hilo hapo asubuhi ile iliyofika mida ya usiku, yule dogo ambaye ndo ananiuguza aliweza kuniletea matunda. Alienda kuletea matunda jioni ile. Aliniletea matango, aliniletea matikiti maji na ndizi. Umeona? Sasa wakati na nataka kwanza kula bado nikawa ipo nawaza, nakumbuka ile tukio ambalo limetokea asubuhi nimekutana nalo. Umeona? Sasa baada ya hapo, na kwa kuwa na leo walinihakikishia kwamba yani baada ya kuvaa ile shati sitapata tena adhabu nyingine, basi nikaondoa hofu. Nikajaribu kwamba ngoja basi nivivae, alafu jaribu kuongea jambo wote kwa hivi vitu ambavyo viko hapa. Kweli nikachukua kitambaa cheusi nikajifunga kiunoni, alafu na shanga, bali pa shanga mbili, shanga la nyeusi na nyekundu. Nazo nikazifunga mkononi. Alafu baada hapo nikachukua kitambaa cheusi kile nikajifunga kichwani. Sasa dogo na kwa hiyo solution nzima hiyo nilimwekeza dogo na pale aliniletea matunda ambayo niuguza. Baada ya hapo nikasimama nikajaribu kuchukua ndizi. Alafu nikageuka nyuma, alafu nikaongea kama alivyoniambia vile kwamba alizangate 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 alizangate. Baada ya hapo nikazunguka tena mara sita kwa upande wa kushoto. Mimi niliomba kwamba naomba ndizi yani ijikate slice ndani kabla sijamenya yani. Naomba ndizi ijikate vipande vipande vidogo vidogo, ili wakati wa kula nisipate shida. Kweli baada ya kufanya vile, dogo naye alikuwa anaangalia tu naye anasema brother bado ameweza kuchanganyikiwa. Anaongea hivyo wakati dogo naye kwa meno akaanza kutoa toa kwamba brother ndo ameweza kudata namna hii. Basi nikageuka kweli, nimegeuka pale, tumekata chini pale, nikavua zile nguo. Sasa nimeanza kula tango vizuri tu nini? Nimeanza tango pale, nimekula tikiti. Sasa hujamenya ndizi na kuta kweli umejikata vipande vipande vidogo vidogo.
Ndizi imejikata yenyewe.
Yani kama ndizi kama mtu yani amemenya ndizi, baada ya kumenya ndizi amechukua kisu, amekata vipande vidogo vidogo kupitia kisu. Na kabisa na alama zile kama za visu unaziona kabisa ndani mle. Kaanza kukata.
Hapo ndizi haijamenywa.
Haijamenywa.
Ila imejikatakata yenyewe ndani kwa ndani.
Imejikata kata yenyewe ndani kwa ndani. Mimi
Kwa hiyo unapokuwa unamenya ile ndizi unakutana vipande vimejikata ni
yani kuna vipande vimejikata ndani vidogo vidogo hivi.
na hivyo vipande ina maana kwamba unakuwa na vihesabu mwenyewe unataka labda viwe vingapi ama
Mimi nilivyoongea tu nikakuta tu vipande vimejikata mle. Mimi vipande vimejikata kama vitano hivi. Kwa hiyo vimejikata vipande pale. Niliogopa. Niliogopa atakula ndizi yenyewe ile. Ndizi niliogopa kula, lakini hatua mwisho nikakumbuka kwamba mbona mambo nikiomba jambo lote lile naweza sijaomba kwa baya, ngoja nijaribishe kula ndizi moja. Dogo akawa anashika mkono, brother usile bwana. Mbona mauzauza? Akasema acha tu nijaribu kula tuone. Moja hii. Nimekula.
Nimekuwa nimesikilizia ama yani ama jambo linalotokea. Ila dogo aliogopa, dogo ile ndizi ya kula, alikula tu ndizi nyingine ambayo hajakatwakatwa.
Nilikuwa ni lini hiyo?
Ilikuwa ni
Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba tunalitaka hilo jambo, lakini kwa sababu bado tuna mambo mengi ya kuweza kuzungumza, huku ndugu yetu mdogo wetu ameenda kuchukua ndizi, sisi tunaweza tukaendelea na kuzungumza yale ambayo nilikuwa natamani tuweze kuzungumza. Kwanza kabisa nataka kufahamu ule muda ambao ulishtuka na kuweza kukuta mavazi ambayo umeweza kuyasemea hapo, kama umesema kuna shanga na nini
kuna shanga nyeusi, kuna shanga nyekundu na kuna kitambaa chekundu na kitambaa cheusi.
nyeusi. Wewe kwa kile kipindi cha kwanza kabisa nini ambacho kilikujia katika akili yako, na je ulipo ambapo unalala pale ulivikuta katika upande upi wa eneo ambalo wewe unalala?
Kwanza wakati cha kwanza kabisa siku ile wakati naamka nilijikuta tu kwamba yani nipata hueni, yani nimeamka vizuri tofauti na mara ya kwanza vile ambavyo niliamka. Unaona? Yani nijikuta tu yani nimelala, ni simelala. Ile asubuhi yani nimeamka, afu ile nimeamka vizuri, hamna hata nyonga kuniuma yani. Umeona, hamna nyonga kuniuma, nimeamka tu vizuri. Nikaanza kusema kama neema hii. Umeona? Baada hapo nakuja kuangalia pale ninapotundika ile nguo zangu pale, shati ile silioni.
La mauzauza lile.
Ile mauzo ile shati jeupe la mauzo ile silioni. Nikashtuka. Nikasema labda inawezekana labda ndio hivyo, labda imetokea neema, labda msala umeisha. Nikaanza kufagia. Kidogo kufagia miguuni kule kwenye godoro langu kule kwenye kona. Nikakutana na hiyo kitambaa chekundu na kitambaa cheusi na shanga mbili, nyekundu na nyeupe.
Ulikuta sehemu gani?
Kwenye kona, upande wa kona. Ndio nikavikuta vitu hivyo. Na baada ya kuviona hivyo vitu nikashtuka tena. Umeona? Baada ya kushtuka kutamaki, nikakumbuka njozi niliota usiku ile. Nikakumbuka wakati nipo kwenye njozi kuna vitu nilikabidhiwa. Baada ya kukabidhiwa hivyo vitu, kuna maneno niliambiwa ya kuyatamka. Kama nilivyowaambia hapo kwamba waliniambia niseme alizangate mara 6, alafu ninavyosema alafu nizunguke mara 6 kutumia ubavu wa kushoto. Yaani kama nikigeuka nyuma nakuwa naenea kile kitu fulani kile ambacho nimekiomba labda kitendeke. Wakati nakuwa kinenea kwa nyuma, huko nimeshia kile kitu, alafu wakati huo huo nikigeuka mara 6 kile kitu kitatendeka. Ndio kidogo wenge likatoka. Baada ya hapo basi vile vitu nikanili kwa sababu nilikuwa kwa nikavihamisha, nikaviweka kwenye nili kwenye box moja nikaifungia mle. Basi ningeenda kufanya usafi. Baada ya kufanya usafi ndio hivyo tena, ndo baadaye ndo akaja nili yule dogo ambaye ananiuguza, alikuwa ameniletea matunda, ndo nikamuelekeza, bwana shati alipo sasa hivi kidogo hali yangu iko vizuri, lakini kuna hiki na hiki hiki na hiki. Ndio nikafanya hicho kitendo hicho. Dogo nashangaa sana.
Na ndoto labda unakumbuka ulikuwa unaota nini sana sana?
Mimi nakumbuka ndoto wakati naota, yani walikuwa kwanza walikuwa wananikandamiza kuvaa ile shati, alafu walikuwa wananiambia umechaguliwa. Ndio. Na nakumbuka siku hiyo nilichapwa sana na minyororo. Kata nilazimisha hapa, kaniambia utakufa. Umeona? Sasa baada ya kutia hofu kama hiyo, inabidi kaamua nikavaa shati ile. Na wakati kuvaa shati ile nikajikuta hata maumivu, yani nimevaa shati ya kwa maumivu, lakini maumivu yote yaliisha. Umeona? Ndo mnalia akaja nili, nikaja akaja kiumbe mmoja hivi ni mkubwa naye. Akaja pale ndo akangabidhi vile vitu vile. Na wakati huo alikuwa amekalisha kwenye nili, walikuwa wamekalisha kwenye kidubwasha fulani hivi. Nashindwa kuelezea. Lakini kilikuwa kina kama yani kilikuwa ni yani kidubwasha fulani hivi ambacho kilikuwa kina kama yani kilikuwa kama yani kina kama kina alama tatu yani, pembe tatu yani hivi. Yaani nimekaa katikati lakini kuna alama moja yani kitu kimekalia hivi, kingine kimekalia hivi, kingine kimekalia kwa nyuma, mimi nimekaa katikati, nimedumbukia katikati hivi. Kana nikabidhi vile vitu vile.
Kumbe vitu ulianza kukabidhiwa ndotoni huko.
Ndotoni huyo.
Baadaye ukavikuta kweli vipo kwenye kona ya chumba chako.
Ndio.
I see. Wewe unahisi ni nini hapo?
Yani mpaka saizi hapa niseme tu kwamba yani toka siku ya kwanza mpaka saizi Yaani bado yani sijajua yani ni kitu gani zaidi tu yani hapa nilipofia saizi yani hapa naomba tu yani msaada wa watu yani waweze kunisaidia. Maana kama limetoka tatizo la kwanza, limetoka tatizo la kwanza ili malizika tatizo la kwanza imekuja tatizo lingine. Kwa hiyo inawezekana hata siku za usoni mbele bado matatizo yanaanza kujitokea kama haya. Ndio, na mimi sipendi kufanya yani na mimi sipendi ndio hivyo tu nimeikula tu kama hivyo. Na kama vile nimeteseka baada ya kwanza ndio hivyo tena nimepewa na nili baada ya kuvaa shati maumivu yamekata, nimekuta maumivu yamekata. Kwa hivyo kwa hiyo niseme mwenyewe pia sipendi, sema ndio hivyo tu.
Na labda unahisi ni nini hiki?
Yani moja kwa moja sio kwamba nahisi nini, yani ni kijuma tu ni mauzauza tu ambapo yapo wazi.